Sio sasa, kama unajua hatuwezi kuwa tunaishi Nairobi na mtu anajua kuna kwake nyumbani nimemjengea boma huko. Ndio, so kama anaona anataka kuishi aende kwa wazazi huko kwanza.
Ah, okay. Kwa sababu okay, hata yuko hapa kwa nani, acha nimsikie kwanza. Valentine, umesikia vile mzee anasema?
Yeah. Yeah.
Haya, muongeleshe basi.
Halo?
Hello.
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 Halo?
Hello. Mambo.
Yes. Salama.
Kwa nini umeninyamazia hivyo?
Sasa wewe ulisema unaenda kwa wazazi huko Kisumu. Sasa ilikuwaje tena?
Si tuliachana nikienda nyumbani kwetu. Sasa sijasikia ukiongea bado, hata nikupigie simu, nikutumie message ya ujibu.
Hizi shika simu yako, nilisema unaenda kwa wazazi Kisumu huko. Mimi kama unaweza enda huko. Hello.
Yeah.
Yes, kama unaweza pata nafasi uende huko.
Yeah.
Uongee na wazazi, waambie nataka kuishi. Mimi unajua mimi sina shida juu mimi hata sasa hivi naweza oa bibi mwingine, lakini sasa kama unaweza enda huko juu unajua mzuri uko na nyumba yako huko, kama we ni mwanamke serious na unajua mali, unajua kitu, si unaenda nyumbani unasema unaambia wazazi wewe ulikuja unataka kuishi, unaona, si ati unataka kusumbua kama vile ulikuwa unanisumbua kitambo. Na mimi niko na kwako.
Lakini sasa ni wazazi ninaishi nao ama wewe ndio inafaa uamue tunaishi na wewe?
Unajua mimi sasa hivi niko Nairobi na nilikwambia vizuri hapa Nairobi si ati hapa ni kutafuta tu mahali inafaa tuangalie ni huku Kisumu huko nyuma, unaona.
Hata sijakataa kama ni Nairobi nyumbani umejenga. Sasa nitaenda kuishi nyumbani peke yangu? Si naenda kuitembea nyumbani narudi tunakaa na wewe.
Alafu nikuulize, hii ni issue ndogo sana yenye ukienda pale yenye so mimi ungeniambia tu nikutumie fare tu nilete kwa redio nikutumie tu fare uende Kisumu na usort, unaona.
Si nilikutumia jana message nikakwambia unitumie fare niende Kisumu, lakini haujanijibu, ndo nimeamua hivyo.
Ah, ni sawa, ni sawa, wacha nitaangalia hii wiki alafu nikutumie uende Kisumu huko. Mbona hutaki kuenda huko karibu na mama?
Sijakataa kwenda huko. Shida ni nimekataa kwenda huko, wewe unataka niende nikae huko peke yangu na wewe unakaa peke yako huko Nairobi.
Sasa umeona ulete kwa redio.
Oh, okay. Bwana Joseph, eh?
Ndio.
Hakuna ubaya kwa sababu huwa tunasaidia wale ambao wamekosana waweze kupatana, eh?
Najua.
Kwa hivyo ni mwanadada alikuwa anajaribu tu kuona kama mnaweza rudiana kwa sababu yeye anahisi baada tu ya nyinyi kupoteza mtoto ni kama ulimtenga na pia ni kama wazazi wako ama watu wa familia ni kama walimtenga, unaelewa?
Yes. Ndio.
Na ndio maana akahamia kule kwao, lakini sasa anahisi kwamba angependa kuanzisha tena familia yake, eh? Na ndio maana ameleta hapa Patanisho ili tumsaidie kuongea na wewe. Unazungumza, wewe unataka aende nyumbani akae kule nyumbani peke yake, na unataka kumtambua kama mke wake, mke wako.
Ndio. Ah, sasa kaeti, unajua mimi ya kwanza mimi nafanya kazi za barabara.
Sasa itakuwa namna gani, ndugu yangu? Eh.
Kwa kwanza saa hii niko Nairobi nafaa na niko na safari ya kwenda Garissa.
Ah, wewe ni dereva wa masafa marefu.
Ndio. So nilikuwa namueleza hivyo juu kuna kazi nimepata ya ni for I think 4 months hivi nyuma hapa nimekuwa nikienda mbalimbali. So nimeona hata hakuna haja nikiwa na yeye Nairobi hapa juu mimi hapa hata sikai sana. Hivi maisha yangu mingi ni Kisumu huko tangu hata niachane na yeye. Na wakati hata juzi nikiwa nyumbani nimempigia simu, yani alikuwa amenipigia simu, mimi nikamtumia tu message.
Ah.
Nikamwambia ni sawa kama naweza enda aone mama ni sawa. Juu huko ndo kila kitu, hata hii nyumba inaishi hapa nilichukua vitu zote nimepeleka tu huko nyumbani. Hata saa hii nalala chini, kila kitu iko huko.
Oh, kwa hivyo ni mahali tu ya kujiwekelea alafu unatoka unaenda kazi nyingine.
Yes.
Ah, hiyo inaeleweka. Hiyo inaeleweka.
Ndio. Ndio.
Valentine, kile mzee anajaribu kusema ni kwamba ako na kazi ya hizi za safari safari na hapa Nairobi sio makao.
Yeah. Yeah.
Hapa tu ni kujiwekelea kidogo kisha anaendelea na kazi Kwa hivyo makao yake kuu ni hapo, umesema ni Kisumu, eh?
Hello?
Makao makuu yako sasa itakuwa ni kama Kisumu, itakuwa ni kama ndio nyumbani, ndio nyumba.
Ni ukweli. Yes.
Kwa hivyo na lakini ningeuliza Joseph, si ungefanya hivi, si ungejaribu upate labda muda kidogo uende umpokee nyumbani rasmi na ujulishe wazazi kwamba huyu msichana amerudi na mimi nataka kumweka hapa nyumbani, alafu ndio akae akijua kwamba amekaribishwa rasmi nyumbani, alafu wewe uendelee na shughuli zako za kazi.
Yes. Ndio. Ah, ni sawa, ni sawa. Mimi sina shida na yeye.
Hauna shida na hiyo.
Mimi sina shida na yeye.
Okay. Kwa hivyo
Ile tu kitu inaniudhi. Hata sahii kuna mafundi wanafanya kazi kwa hiyo nyumba yake nyumbani. But sasa ati mama yangu sasa ndiye anapikia hawa, unaona si kitu nzuri.
Na ndio maana mke wako na ni muhimu aweze kurudi ili yeye ndio aweze kushughulikia hao mafundi.
So nilimwambia pia hapa Nairobi,
Nyumbani.
Kisumu kwanza. Hata kama atakuja huku, but tuanze na Kisumu kwanza, hata kama ni hii wiki aanze na Kisumu kwanza.
Mimi nao napendekeza wewe funga safari, enda Kisumu haraka haraka,
Ndio.
umpokee kwamba mke wangu umerudi, ndio hii mahali pako. Umesema hata nyumba ushapiga plasta, nyumba safi, mwambie ingia hapa, kaa hapa, wewe ni mke wangu sasa.
Yes.
Mimi wacha nikimbie Nairobi nimalize kazi, alafu nikirudi sasa tuanze kupanga mipango mingine.
Ndio.
Hii itakuwa sawa?
Ah, kabisa.
Correct. Correct.
Yes.
Valentine.
Unajua Gidi?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Oginga.
Gidi.
Ngoja kidogo Joseph, ngoja kidogo tu. Naongea na Valentine.
Yes.
Valentine, umeridhika na hiyo mipango ambayo nimetayarisha hapa?
Yes. Nimeridhika, lakini hakuwa anaongea serious, anapenda kuongea tu hivyo uongo, hakuwa anaongea ukweli.
Hakuwa anaongea ukweli. Haya, bwana Joseph Oginga, ulikuwa unataka kusema nini?
Nasema hivi Gidi. Hii wiki natumia fare aende Kisumu. Hii wiki maybe ni kesho hivi. Alafu after hiyo nitaangalia nione kama na hiyo next week akuje huku.
Akuja Nairobi.
Na unajua hii Gidi, hii kitu hata nimepita kwa ofisi yenu hapa kwa gate ama hata hii kitu kingesort nikiwa kwa ofisi bwana.
We bwana, unaitwa Joseph Oginga. Joseph Oginga.
Uko na ghost hapo?
Wacha maneno mengi. Mke wako anasema hivi.
Yes.
Anasema wewe pia hii mdomo yako ni tamu sana. Unajua kuongea ongea. Lakini action ni shida.
Hapana.
Kwa hivyo tafadhali patia mke wako hakikisho kwamba utampokelea hata kama ni hiyo fair vile mmeelewana, ili arudi nyumbani. Mambo ya kuongea mingi wachana nayo bwana Oginga Joseph. Unanipata?
Bwana ujinga Joseph wewe.
Hapa ni sawa, ni sawa. Unajua?
Uko na mke ambaye anakupenda lakini una midomo mtamu tamu hapa na pale tamu tamu. Action ndio inakuwa ni zero.
Sasa hii mimi nikisema nimesema si kama ile kusema akina Ruto.
Okay, kwa hivyo baada hapa unampigia simu, eh?
Simu sitampigia saa hii.
Eh.
Nitamtafuta maybe jioni.
Okay. Haya.
Nitafute nafasi nzuri.
Eh.
Nimtafute, lakini kitu ya kwanza kiburi pia yake.
Mhm. Okay, haya mambo mengine mtaongea baadaye tafadhali bwana Joseph. Mimi nilikuwa nataka kumaliza hii kesi kwa sababu time imeenda, ili mke wako aridhike kwamba anarudi kwa boma yake, sawa?
Ndio. Ah, ni sawa, ni sawa.
Hayo maneno mengine mtaongea na yeye baadaye. Kwa hivyo Valentine, umeridhika?
Yeah. Yeah.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwana Joseph Oginga, mwambie tafadhali tukimalizia.
Hello Jose.
Ndio.
Mimi ngali nakupenda na ninakupenda sana, ndio maana nimekutafuta, lakini ningekuwa sikupendi singekutafuta. Ninakupenda tu sana, natamani tuishi na wewe tu, tuunde familia. Hiyo tu.
Haina shida. Mimi nimekubali.
Okay.
Hello?
Endelea, tunakusikiza, ongea bwana Joseph.
Hello.
Nimekubali, nitamrudisha, lakini sasa kikuja Aangalie kwake, asiangalie ati marafiki au majirani, unaona? Yes.
Yeah.
Waangalie kwako.
Okay. Haya, asanteni sana nawatakia kila la heri, eh?
Sawa sawa.
Yeah.
Alafu Gidi,
Bwana Joseph, una maneno mengi sana. Huyu Oginga maja kanyeni. Huyu jamaa ana maneno mengi bana. Nishamsaidia, mke wake amekubali, anarudi nyumbani, alafu Gidi nini nini, maneno mengi bana.
Ati alipita hapa nje kwetu.
Na unajua mke wake amesema kitu fulani hapo ambao nafikiri kwamba ni muhimu sana.
Yes. Yes.
Amesema huyu jamaa kuongea anaongea, lakini seriousness ni hamna.
Yes.
Kwa sababu ukisikia mke wake is very mature, very mature lady, na anataka kutengeneza boma yake.
Kweli?
Na unajua vijana, na ana miaka ngapi huyu jamaa?
32.
32. Huyu ni mzee kidogo. Lakini vijana wengi hawajui kwamba ukipata mwanamke ambako serious, ambako tayari kutengeneza boma, unafaa pia kumshughulikia na equal seriousness ambayo inatakikana pale.
Kweli.
Si mchezo mchezo tu, kwa sababu huyu vile anaongea zile za ni kama yani amefurahi huyo mwanadada amejileta mwenyewe, ilhali mwanadada naye anaangalia mbele, anaangalia vile anaweza anzisha boma yake tena iweze kusimama na mambo kama haya. Huyu jamaa mimi I hope ako serious, kwa sababu akipoteza huyu mwanadada itakuwa ni uchungu, ata regret.
Ata regret. Kweli.
Okay, Bwana Oginga Joseph, style up.